بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 1444, tuendelea na majalis manhajia. Tulianza kuzungumzia katika risala limadha yakhafuna min as-salafiyya. Katika kikao kilichopita tulianza mada as-salafiyya tura'i haibata ad-dawlati ويحثون الرعية على طاعة السلطان. Da'wa salafia yenye kuchunga heshima na haiba ya daula, yani ya nchi, na kadhalika kuhimiza raia kuwatii viongozi katika kile ambacho hakiendi kinyume na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kiongozi akiamrisha maasiya, fala sam'a wala taa, katika yale maasiya haifai kumsikiliza wala kumtii. لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Na tulitaja aqwal nyingi za wanaovyuoni katika kutilia nguvu hili suala ambalo tumelizungumzia, na tukataja kuwa katika kila kipengee ambacho tumekitaja hapa wako katika ahlul bid'ah ambao wamekipinga, na kipengee hiki ambacho ni msingi katika misingi ya Uislamu, msingi katika misingi ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, waliokhalifu zaidi ni al-khawarij, wale walio na fikra za kigaidi. Ndio hili jambo kwa wao hawataki kulisikia, hata kutumia akili pia, wacha dalili pia hawataki. Lakini wacha tuendelee kunukuu maneno wanaovyuoni kutilia nguvu haya tunayoyazungumzia. Tulifikia وقال الحافظ النووي رحمه الله: وأما الخروج على الأئمة وقتالهم فحرام بإجماع المسلمين. النووي يسمى وهو شافعي المذهب: وأما الخروج على الأئمة، kutoka nje ya taa ya viongozi, وقتالهم na kuwapiga vita, faharamun biijma'i almuslimin, ni haramu kwa ijma' ya Waislamu. Ikiwa ni katika Waislamu basi ujue hili jambo ni haramu. Wa in kanu fasaqatan dhalimin, nao yaendelea kusema hata wakiwa ni mafasiq tena madhalim. وقد تظاهرت الأحاديث بمعنى ما ذكرته. Ukiangalia katika ahadith zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyozitaja hapa, zimekuja nyingi wazi kabisa katika maana ya haya maneno aliyoyataja. Kisha akasema wa ajma'a ahlu sunnati annahu la yan'azilu as-sultanu bil-fisqi. Kwa ijma' ya ahlu sunna kuwa kiongozi havuliwi katika uongozi kwa sababu ya ufiski, sababu yeye ni fasiq. Qala wa sababu adam in'izalihi, sasa ni adami kwa kasra sio dhamma. Wa sababu adam in'izalihi wa tahrim al-khuruj alayhi ma yatarattabu ala dhalika min al-fitani wa iraqati ad-dima'i wa fasadi dhati al-bayn. Sababu ya kutovuliwa yule kiongozi hata akiwa fasik dhalim, na sababu ya uharamu wa kutoka nje ya taa ya huyu kiongozi ni ile natija mbaya inayopatikana kwa mtu kufanya hivyo katika fitna nyingi zitakazotokea katika mujtama na kumwaga damu, damu zitamwagika nyingi, na kuharibu hata mahusiano baina ya watu.
Fatakunu almafsadatu fi azlihi akthara minha fi baqaihi. Kwa itakuwa yale mafsada yanayopatikana kwa yule kiongozi kuvuliwa ule uongozi wake, mafsada na uharibifu unaopatikana ni mkubwa zaidi kuliko kule kubakia kwake. Bimaana kubakia kwake sio kuwa kuna mafsada, yako mafsada, ni fasik, ni dhalim, lakini kubakia kwake yale mafsada yana afadhali kuliko mafsada yatakayopatikana kwa kutoka nje ya taa yule kiongozi. Nafikiri tuweza kutoa mfano hai. Muammar al-Qaddafi al-Libi. Muammar al-Qaddafi alikuwa na mambo mengi ambayo ni kinyume na sheria mpaka kufikia wanaovioni kumkufurisha sababu yale mambo alikuwa nayo. Lakini katika kumngoa katika uongozi, lau kama wangelipima yale mafsada yanayotokea baada ya hapo na yale mafsada ambayo tayari yako, basi yale yaliyokuwepo yalikuwa na afadhali kuliko yale ambayo sasa hivi yapo. Bimaana ile amani iliyokuwa katika nchi, watu wafanye mabiashara yao, wenye kusoma wasoma, kila mtu yuko katika shughuli zake. Walivyomwangusha yule bwana, na mimi siwezi kuzungumza hapa nikasema sijui nini ilikuwa bure nini, siishi Libya mimi, sijui kama ni kweli ama si kweli kuwa ati sijui kitu gani ilikuwa bure, hii ilikuwa bure. Yale mambo ukielezewa utafikiria wale watu walikuwa katika nchi ambao hakuna mfano wake duniani, mpaka waweza kujiuliza kwa nini basi wamwangushe, wamuondoe katika uongozi. Mimi nimekutana na mmoja Mlibya haram, sisahau, haram Makka. Tumekaa haram katika kujuana, akasema yeye ni Mlibya. Nikamwambia kuna mambo mimi nasikia kila siku kabla ya kuangushwa Gaddafi, kuwa kule kwenu mashallah mlikuwa mwapewa maji bure, mwasomeshwa bure, mwapewa pesa mkioa mfungue biashara nini bure, sijui nini bure, mambo mengi hayo. Akanitizama akanambia, hapa niko haram, siwezi kudanganya, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nakwambia maji ilikuwa twalipa na maji ya chumvi. Tukienda kulalamika tuambiwa kuwa bado ile chumvi hatujaanza kuwachaji. Sisi tuwachaji maji tu. Kuna ile chumvi ile pia yaja kwenye maji yenu, maji ya chumvi yani ya kisima. Wasema bado ile chumvi tutaanza pia kuingiza kwenye hisabu. Hasa sijui mimi huyo Mlibya aniambia hivyo. Sasa hizi stories zinazoenea hapa kwetu kweli kwa bure sijui nini bure, sijui Allahu aalam kwa bure si bure. Lakini sisi tunasema pia lile jambo la kumngoa yeye katika uongozi, madhara yake yamekuwa makubwa zaidi kuliko lau kama angebakia pale. Hili halihitaji elimu ili wewe ufahamu. Bimaana hata kama wewe hukusoma waona kwa macho yako. Mimi nazungumza na watu wenye akili timamu. Ukiangalia kwa macho yako wewe waona wadha ya Libya sasa hivi iko vizuri? Haiko vizuri. Je, wadha ya Libya ilikuwa vizuri sana wakati alipokuwa Gaddafi? Yawezekana kuwa kulikuwa na, bila shaka alikuwa dhalim, alikuwa pengine akiwaua watu, akifanya kadha. Lakini lau kama kubakia kwake yale mafsada yatabakia katika hali kama ile, hayatozidi zaidi ya pale, basi ni aula mtu kama yule kubakia kuliko yale mafsada yanayopatikana sasa. Hakuna tena amani, uongozi haueleweki, mwenye nguvu amla dhaifu, wa hakadha. Ndio hawa wanaokusudia Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala hapa. Mafsada yatakayopatikana kwa kumngoa yule kiongozi yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko lau kama angebakia na dhulma zake. Yale mafsada yatakuwepo, lakini si makubwa kama haya. Nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo hapa hakuna ati kumtetea kiongozi, kwa yule kiongozi yule mwema kama Umar bin Khattab, la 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 la. Aweza kuwa ni fasik, muovu, dhalim, lakini tutasema kule kubakia kwake yeye na dhulma anazozifanya na ufiski aliyokuwa nao ni aula kuliko kukosa amani katika nchi. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka. وقال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى: فإذا حاول أحد أن يقلل من هيبة العلماء وهيبة ولاة الأمر ضاع الشرع والأمن. Angalia wanawavyuoni wa sunna wanavyoona mbali. Akijaribu mtu yoyote kuangusha heshima ya wanawavyuoni kwa watu na kuangusha heshima ya viongozi kwa watu, basi hapa sheria itapotea na amani pia itapotea katika mujtamaa. لأن الناس إذا تكلم في العلماء لم يثقوا بكلامهم, kwa sababu watu wakizungumzwa wanawavyuoni kwa maneno ya kuwaangusha mbele ya macho yao, watakuwa hawayaamini maneno ya wanawavyuoni wala hayana uzito kwao. Na hili jambo ukilitizama ndio utaliona sana Ikhwanul Muslimin walipigania sana ili kuangusha haiba ya wanawavyuoni mbele ya macho ya watu, kwa sababu hakuna kisiki kikubwa dhidi ya Khawarij kama wanawavyuoni, kama alivyokuwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alivyokuwa na Ali ibn Abi Talib, akamuomba ruhusa aende akazungumze na Khawarij. Zaidi ya 4000 wakarudi nyuma baada ya ule mjadala ulioendelea baina ya yeye na Khawarij na yale maswali waliomuuliza alipowajibu. Kwa hivyo akianguka huyu mwana wa chuoni mbele ya macho ya watu, itakuwa hata akawaambia watu nini watamsikiliza? Hawamsikilizi. Akiwaambia hii ni fitna, msiende, msifanye, hawatamsikiliza, sababu khalas sasa haishimiwi tena. Wa idha tukallima fil umara'i tamarradu ala kalamihim wa hasala ash-sharr wal fasad, na wakizungumzwa vibaya viongozi wakaangushwa mbele ya macho ya watu, basi watu watafanya nini? Wataasi, hawatasikiliza maneno yao. Hapo patatokea shari na watu watafanya uharibifu katika nchi. Na nyinyi mna mifano hai. Tizameni wakati watu wanapofanya maandamano, namna wanavyofanya uharibifu, magari huchomwa, na pengine wanaofanya maandamano ndugu zetu Waislamu, na lile gari linalochomwa na nani? La Muislamu. La chomwa gari, limfanyaje? Limefanyaje lile gari? Linkufanya nini wewe hata ulichoma? Na yule mwenye mali kama ile ankufanyaje wewe hata umfanyie hivyo? Kwa ukaona ule uharibifu watokea, ni kama watu wajua wakiwa katika maandamano wako kama katika sukr, kama ulevi fulani hivi. Kwa hawaelewi kile wanachokifanya wala hawataki kujua. Ile ni picha ndogo tu ya kuonyesha kuwa uongozi ukiondoka watu waweza kuwa vipi. Akili zao waruka shekh. Watu wakafanya mambo ovyo ovyo. Na haya watu wayaona kwa macho yao leo katika kila nchi ambao wametoka nje ya taa ya kiongozi wao. Na haya nayarudia tena na nasema tena, kuna baadhi ya watu ukiyazungumza waona watetea viongozi, taratibu wewe, taratibu. Wala usifikirie tunkaa hapa kuna kiongozi fulani ati watu wa shilingi ya masumni hapa. Wallahi naqulu hadha alkalam diyanatan, haya maneno tunasema ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna chochote, wala siku moja huwezi kutuona tumeketi ati kwenye mlango wa kiongozi nipe hiki nipe kile. La wallah. Na hata tukifanya hivyo tutakuwa na makosa. Kiongozi kazi yake nini? Awasimamie raia wake. Lakini pia hakuna kitu kama hicho. Lakini kuna baadhi ya watu kuleta tashwishi kwa tunaona watetea wale viongozi. La wallah, sisi tumtetea dadako aliyoko nyumbani asije akanajisiwa baadaye. Tumtetea mama yako yule aliyoko nyumbani asije akanajisiwa baadaye. We hutaelewa haya, utakuja kuelewa siku ile watu watakavotoka nje ya taa ya viongozi, kisha watu waanze kufanya mabalaa kama hayo. Dadako na mke wako aliyoko nyumbani na binti yako waje waingiliwe pale, ndio tuwatetea sisi hapa. Kuna wengine manake akili zao timamu pia hawataki kutumia, sababu wakati ule wewe waharidh, wahimiza watu kutoka nje ya taa ya viongozi, hufikiria awaqib, mwisho wake utakuishia vipi? Watu wakawa wauana ovyo ovyo, mtu amuua mwenzake hajui kwa nini amemuua. Lau kama ataulizwa wewe kwa nini wamuua huyu? Wallahi mimi nakumbuka wakati Misri walipotoka nje ya taa ya Husni Mubarak, ashafariki rahmatullahi alayhi, sallallahu yarhamuhu. Husni Mubarak ni Muislam mahma kan, na yale aliyokuwa nayo, na sallallahu yarhamuhu.
Husni Mubarak walipokuwa toka nje ya taa yake wakaweka maandamano yale waliyofanya, waita nini, Tahrir pale, fanya maandamano makubwa. Wallahi mimi nimeona mambo ya ajabu sana. Kuna mpaka katika mashekhe wa kiikhwani wasema umuona nani? Jibril. Amr Khalid asema muona Jibril kwenye uwanja wa Tahrir, amuona Jibril. Salala la hivyo basi Jibril ankuja kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya binadamu, na aulizwa atadri man as-sa'il ya Umar? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Hakujua Umar, utajua wewe. Tena sema anamuona bwana Jibril bwana. Bali kuna wengine mpaka wakafikia mbali zaidi wakasema nini? Raaitu Allah, raaitu Allah fi at-tahrir. Nasal Allah al-afiyata wassalam. Jamaa, yote haya nini? Ili wawazidi kuwatia moto wale watu wa wake kabisa, kuwa nyinyi mko kwenye haki kabisa. Almuhim, kuna klipu moja niliona wakati ule, sikumbuki anwani yake ilikuwa nini, lakini mzee mmoja apiga kelele, hey, wale watu wapiga kelele, kisha mwandishi wa habari akamshika hivi akamvuta, amuuliza kuna nini? Asema madri, wallahi alazim madri, اسمع الناس يقولون مبارك au mimi ni Mubarak, Mubarak mimi ajua hata mjui huyo rais pia anaingia kwenye fujo apiga kelele, mwisho asema nini? Akhi gu' gu' gu', yani asikia ndaye juu, asikia njaa ndo ankwenda, aona labda tukipiga kelele zile tutapata nini? Kula. Si ndo mnavodanganywa? Angalieni mtu yoyote anayewazungumza viongozi vibaya atazungumza kuhusu uchumi, na wahakikishia, nendeni mkawaangalie. Khariji yoyote, kitu cha kwanza atakuzungumzia wewe, atakutia hasira katika upande wa njaa. Yule anketi wala tu yeye ameiba hiki, ameiba, amenunua aitwaje boti sijui bei gani, amenunua sijui kitu gani, nyumba ile pale ya nani ipi. Haya ndo mazungumzo, dunia dunia dunia. Na ndio Hasan al-Basri alipoulizwa kuhusu Khawarij akasema ashabu dunia, ni watu wa dunia tu. Aambiwa mtu aingia katikati ya mapanga bwana, haogopi, apigana kisawasawa, haogopi chochote, ataka akhira. Sema la la, hebu nipe habari kuhusu kiongozi. Ankuzuia wewe kuswali? Hakunizuia. Ankuzuia kuhiji? Hakunizuia. Ankuzuia kutoa zaka? Hakunizuia. Sasa wewe wapigania lipi ikiwa si dunia? Walipomuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, shahidu dar dhin nurain, kitu cha kwanza ambacho wale waliomuua walipiga kelele wasema nini? Baitul mal, baitul mal la yasbiqukum ilayhi ahad, asije akawatangulieni nyinyi mtu yoyote. Mmoja katika waliokuwa wakiwafuata ndani ya nyumba ya Uthman, lakini yeye alikuwa yuwafuata mjinga kama huyu, akawa yuwapiga kelele, innama aradu dunya, hawa jamaa kumbe wataka nini? Dunia, waongo. Mkiwaona muona kwa ajili ya dini bwana, lakini si dini wanaoitaka, si wa kweli. Hao wataka dunia tu. Na ndio maana wewe waweza kushangaa, subhanallah, wamwona mtu azungumza serikali ya Kiislamu yoyote katika hizi nchi za Kiislamu kwa hamasa, kumbe yuko London. Wewe wafanyaje uko London? Wafanya nini uko London? Ulikuwaje kuwaje ukapokelewa huko, ukapewa na uraia na kila kitu kwa nchi ya kikafiri, alafu ushawatengeneza wakawa Waislamu hao, hata uanze kuzungumza wenzako kule. Na nyinyi watizameni wote ulimwenguni wanaojulikana katika wale khawarij wanaozungumza hizi nchi za Kiislamu wakubwa, mtawaona wako kwenye nchi za kikafiri. London ni wapi ni wapi, yeye na familia yake yuko raha mstarehe, sio? Watoto wake amewekwa vizuri kila kitu. Yeye atupa maneno tu kwenye ile nchi, watu watoke nje ya taa ya kiongozi, zitokee balaa, yeye yuko salama kabisa, ana mshahara kila mwezi bwana, hana wasiwasi kabisa. Kule uwekwa kama nani, sio wale wakimbizi wa siasa, ankimbia, alipwa vizuri kabisa, awekwa vizuri kabisa, kisha apewa na idhaa ya TV pia. Haizo senti unzitoa wapi kufungua mpaka idhaa ya TV? Kazi yake mtu usiku na mchana nkutukana viongozi wa nchi za Kiislamu. Kwa faida gani? Hebu tuonyesheni faida moja mlioipata. Na waambieni maneno kwa yoyote ambaye yuenda kinyume na haya maneno ninayozungumza kwa mfano, basi tumia akili yako tu.
Angalia ndani ya nyumba yako una dada zako, una watoto wako wa kike, kuna mama yako. Likitokea Allah sijalie la kutokea, wallahi ni balaa sana, wala msiombe kuona hicho kitu. Waarabu wana msemo wasema yakfika minasharri sama'uhu, ya kutosheleza shari ukisikia usitamani kuiona. وقال العلامة صالح الفوزان حفظه الله: مناصحة ولاة الأمور تكون بأمور. Kuwanasihi viongozi huwa kwa mambo haya. Minha, ikiwa wewe wataka kweli kuwanasihi viongozi, sikiliza. La kwanza, ad-du'a lahum bis-salah wal-istiqama, kuwaombea viongozi Allah awatengeneze wawe katika msimamo wa sawa sawa. Muombee Mungu yule kiongozi, Allah muongoze. Li'annahu min as-sunnati ad-du'a liwulati umuri al-muslimin, sababu ni katika sunna kuwaombea, si kuwaapiza, kuwaombea. Na tulitangulia kutaja maneno ya al-Imam at-Tahawi rahimahullah ta'ala katika suala hili, kuwa ni msingi katika misingi ya sunna kuwaombea viongozi wetu, Allah awaongoze na awatengeneze. Wala siyama fi awqati al-ijabati wa fi al-amkinati allati yurja fiha ijabatu ad-du'a, haswa haswa katika nyakati ambazo hukubaliwa dua, kama baina ya adhana na iqama kwa mfano, thuluthi ya mwisho ya usiku, unaposujudu ukiswali, na sehemu nyinginezo ambazo zajulikana kuwa ni sehemu ambazo zaidi hukubaliwa dua. Kadhalika katika sehemu kama misikitini, ukiwa haram, Makka, Madina na sehemu nyinginezo, si kwenye makaburi. Haya, mkafanya kama makhurafi wale. Sababu sehemu ili useme kuwa hii ina baraka na hapa paweza kukubaliwa dua zaidi, lazima uwe na nini? Na dalili juu ya hilo. Huwezi kusema kuwa kwenye gereji yangu pale bwana, na gereji yangu ya gari pale, ukiomba dua pale yakubaliwa pale. Kwa hivyo kama vile wewe huwezi kusema kwenye gereji, pia huwezi kusema kwenye kaburi la mtu fulani dua yangu yakubaliwa pale. Tutakuuliza una dalili gani? Usiniambie anti yangu anaomba ikakubaliwa. Utajiingiza katika uzuka wa hali ya juu. Na hivi ndivyo wanaofanya makhurafi. Nakumbuka kitu sasa hivi nilikuwa na Am Khalid hapo. Yule bwana uliza swali sema kuhusu kuna harusi juzi nasikia hapa, kuna msikiti mmoja hapa wa makhurafi hapa mjini, kuna harusi. Kama kuna mtu anahudhuria sema yeye anaona. Sema pale sasa walikuwa wataka kupiga ile nai, sijui kama nini, kama nzumari ile kitu wapige ile, na kuimba pale msikitini na kupiga dufu. Sasa nafikiri wakaona watu wakituona hapa tupiga piga firimbi na dufu ndani ya msikiti waweza kuonekana tuna matatizo. Kwa hivyo huyo ustadhi akatoa mawaidha pale akasema, Adam aliposhukishwa katika hii ardhi, Adam alayhi salam aliwekwa mbali na Hawa, kwa hivyo akawa mpata huzuni, akaomba dua Allah amteremshie malaika wamwimbie. Wakateremshwa malaika wakawa waimba. Si mwaelewa? Yule mwenye kuuliza swali paka sema hata hao makhurafi wenyewe wasema doa sasa hapo tumpita mipaka hapa. Hii si munzoea watu wajinga, nyinyi mwafikiria watu wajinga tu, watu wasikiliza tu, sio? Munzoea hivyo nyinyi. الناس هبل، واحد جالس تحتك هبل، haelewi kile anachozungumza, sio? Hii balai, wallahi balai. Tena umsingizie Adam alayhi salam, kisha usingizie na malaika. Ati wankuja wakamwimbia wamtumbuize. Kisha hapo hapo nasikia wakaanza kuimba, sema yule bwana aliuliza alikuwepo hapo. Wakaanza kuimba kisha wakaanza kuteza msikitini. Mimi sitaki nitoke nje ya mada hapa. Nikiwazungumza makhurafi nitatoka nje ya mada. Lakini upenda kuuliza hii dini yenu ya nani? Hii si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dini yenu makhurafi si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dini tofauti kabisa.
Na haina haja kuzungumza, nishawahi kuzungumza tofauti baina yetu sisi na masufi nini. Na kuna wengine hujifanya vichaa vichaa, wafikiria tofauti maulidi na itima tu. Tuna tofauti nyingi, kuanzia asli ya dini hatukubaliani. Asli ya dini hatukubaliani na wao. Nani aliyesema katika dini ya Allah kuna kitu cha kuomba maiti? Kuomba maiti. Kuna kisa kimetokea karibuni, nafikiri sijui ni Algeria kule ama wapi. Naona nasoma nakisoma nafikiri jana malewe. Kuna kijana mtaani hivi wamuita Wahabi Wahabi kwenye mtaa wa Makhurafi, alafu kuna sehemu ana kaburi. Sema akaenda ule kijana akavunja ule mlango ule kwenye ile sehemu anaoingia, akauchukua ule mlango. Jamaa wakamfuata, wasema nani aliyefanya hivi? Itakuwa ni yule kijana wa Kiwahabi yule. Kuna kijana mmoja Wahabi, wakaenda kwake. Asema kweli ule mlango ninao mimi nimeuchukua pale, lakini kwa ninapewa zawadi na nani? Na yule walii anipa zawadi. Kuna ubaya bwana? Wale jamaa wakamwambia atakupa vipi zawadi na yule maiti? Asema ehe, ilikuwa kila siku nawaeleza hamuelewi nyinyi. Sasa afadhali mshaelewa. Ikiwa hawezi kutoa mlango atawapa mtoto? Atawapa sijui vitu gani mwataka, atawapa nini yule? Kila siku nikiwaambia msiende kumwomba hamnielewi nyinyi. Sasa mshaelewa? Mpaka mvundiwe mlango ndio muelewe, si ndio? Kuna vitu vingine tumieni akili tu ya kuzaliwa ya akhi. Dini gani ya kuambia wewe nenda kaombe maiti ukipatwa na shida? Maiti ankufa miaka 100 iliyopita. Turudi hapa. Hawa na siku zao. Khurafiyun. قال الشيخ حفظه الله قال الفضيل بن عياض. Sikiliza Fudail ibn Iyad katika salaf. Al-Fudail ibn Iyad alikuwa katika quta'u turuq. Ndio quta'u turuq, waizi wa mabavu, highway roba. Huyu bwana, huyu namtaja sasa hivi. Alikuwa highway roba, jambazi huyo, yuwa aogopewa kweli kweli. Almuhim, ikatokea sababu, nafikiri alikuwa yuenda kuiba kwenye nyumba fulani, kama nafikiri namna hiyo. Kisha akamsikia mtu yuwaswali ndani, akasoma alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Haijafikia wakati kwa wale walioamini nyoyo zao zikaingiwa na hofu kwa kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala na ile haki iliyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno alipoyasikia yakamwathiri sana. Qur'an ya akhi. Akasema ana ya Rabb, tosha tosha, ishafika ishafika, tosha. Akaenda mahali kwenye nyumba gofu hivi ambao ndio alikuwa akikaa hapo akisubiri watu. Mara asikia msafara wa watu wazungumza nje, wasema kateni kona hapo, msiende hivyo, kuna bwana mmoja tu Fudhail huyo atawanyakua mwivi kweli kweli. Akakaa chini hivi akaanza kulia, yani watu mpaka waniogopa kiasi hiki. Akawa yuwapiga kelele wale watu wasikie, antum aminuna min al-Fudail, khalas kwisha shatubu, khalas sifanyi tena mimi. Kisha akaenda haram Makkah, fajawara al-bayt al-haram, akakaa akasoma dini akiwa mtu mzima. Leo sisi tunasema qala al-Fudail ibn Iyad, wallahi leo tunasema qala al-Fudail ibn Iyad. Na huyu mtu tarehe yake ilikuwa hivyo mwanzo, alivyobadilika mpaka akawa ni mwanachuoni mkubwa katika wanaovyuoni wa sunna rahmatullahi alayhi. Sasa huyu Fudail asema law kanat li da'watun mustajabatun la da'awtu biha lis-sultan, lau kama mimi ninaambiwa na Allah kuwa kuna dua moja ukiiomba hii yakubaliwa hairudishwi, basi ile dua ningeelekeza kwa nani? Kwa kiongozi, nikamuombea kiongozi, hata si nafsi yake, ningemuombea kiongozi. Idh fi salahi sultani salahun lilmujtama'. Sheikh Al-Fawzan anasema, na hili amelisema kwa sababu kutengenea kwa kiongozi ni kutengenea kwa mujtama'.
Wa fi fasadi sultan fasadun lilmujtama, na kiongozi kufisidika, kuharibika, basi ndio kuharibika kwa mujtamaa, sababu watu wafuata viongozi wao, watu hufuata viongozi wao. Ikiwa yule kiongozi ni mwema, basi watu watakuwa wema, na ikiwa yule kiongozi ni muovu, utawaona wengi katika wale walio karibu yake waenda katika mkondo wake aliyokuwa nao. Mara nyingi wako namna hiyo. قال الشيخ الفوزان: ومن النصيحة لولاة الأمور القيام بالأعمال التي يسندونها للموظفين. Katika nasiha kwa viongozi ni pale anapokuegemezea kazi, akakwambia wewe sasa kazi yako utakuwa ni waziri wa barabara mfano, basi uwe utaisimamia ile kazi kwa uaminifu, uisimamie kisawasawa ile kazi ambayo kiongozi amekupa. Si pale ndio napata pale pakula sasa utanitambua nini, kisha iwaanza sasa amewekwa waziri wa nyumba huo, zitakoma hizo nyumba zinazojengwa majengo huko, yuko hapo, yuko hapo, toa hicho toa. Tena si ati kufuata haki ya toa kitu kidogo, toa kitu kidogo. Allahu almusta'an, nasallallahu yahdiyahum. Mtihani huo, mtihani mkubwa sana. Wewe umepewa na kiongozi kazi uifanye, ifanye kwa uaminifu kabisa. Huku ni katika kumtakia kheri yule kiongozi, usiharibu kisha ukawa ni sababu ya watu kufanya nini? Kumtusi yule kiongozi, sababu wewe. Hata ukapewa kazi ya kufagia barabara, ifanye kwa haki yake ile kazi, na utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile kazi uliopewa. Yule kiongozi amekuachia kazi, ifanye, ifanye sawa sawa. ومن النصيحة لهم تنبيههم على الأخطاء والمنكرات التي تحصل في المجتمع. Katika nasiha kwa viongozi kuwatanabahisha juu ya makosa na maovu yanayotokea katika mujtama, waqad la ya'lamuna anha, na huenda wakawa hawajui, sababu binadamu labda hajui. Walakin yakunu hadha bitariqatin sirriyatin fima baina an-nasih wa bainahum, lakini hili liwe katika njia ya kisiri baina yako wewe na yule kiongozi. Lan nasihatu allati yujharu biha amama an-nas, si nasiha ile ambayo watu husimama mbele za watu wakaanza kumfedhehesha yule kiongozi, amvua nguo mbele za watu. Wallahi kuna watu akikaa aweza kumzungumza yule kiongozi akamponda, akamsimanga, akamtaja anavyotaka. Lau kama yeye atazungumzwa hivyo kidogo tu hivyo. Kwani kuna shekhe mmoja alikuwa akiwazungumza viongozi hapa, wazungumza fujo na nini na hamasa na kuwazungumza vibaya na nini. Akifanywa raddi tu siku moja tu, akafanywa raddi kukatazwa ile anayoyafanya, la la la, yuona kama amedhulumiwa. Yeye hakufikiria kuwa yule kiongozi pia nani ni binadamu, na si binadamu peke yake tu, pia na Allah subhanahu wa ta'ala amempa uongozi. Kwa hivyo heshima yake kwa watu ni tofauti na mtu wa kawaida, tofauti bwana. Wewe huja kuwa mwema kuliko Musa na Harun alayhim assalam, wala huyo kiongozi unayemzungumzia hajakuwa muovu kuliko nani? Firaun. Na Allah amwambia mtume wake Musa alayhi salatu wasallam na Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hii ndio lugha ya kuelekezwa kwa viongozi, si lugha ya ujabari. Wewe huwezi kumuonyesha kitu ule kiongozi, wajipiga kifua bure tu chaparare, hakuna kitu cha maana utakifanya. Kwani wako wangapi wazungumza kwa kelele na nini, kisha kafinywa huku, kafinywa huku, wafinywa kule, wafinywa kule, mwisho wamuona sawa tu, watu waoneana tu. Ili kuwaje? Yule ni kiongozi shekhe, na heshima yake, lazima uchunge ile heshima ya kiongozi, kwa si mbele za watu. Kama vile mimi na wewe hatupendi kuambiwa aibu zetu mbele za watu. Nani hapa aridhia aibu zake mwenzake amnasihi amwambia mbele za watu? Sasa sisi watu wa kawaida ni hivyo. Je, huyo kiongozi? Nazungumza haya maneno kwa wenye akili. Haya hayahitaji rocket science ili uelewe. Ni mambo ambayo ukikaa chini tu ukifikiria sema kweli kweli tufanya makosa jamani, wallahi tufanya makosa.
Basi tu ufanye ukaidi tu, lakini kwa akili timamu tu wewe ufanya makosa. Naona ufanya makosa. Hata wale mashekhe mnaoona wanaojifanya wazungumza viongozi na nini, wao wakizungumzwa pia hapo hapo tunapiga kelele kweli kweli, na watu wao watasema nini? Si angemnasihi kwa nini? Kwa siri, eh? Kumbe mashekhe wenu kwa siri, sio? Lakini viongozi kwa dhahiri, sio? Mwapima kwa mizani gani? Nyinyi mwapima kwa mizani gani? Mwajiona mko sawa hivyo, sio? Kaa chini wewe ufikirie. Yule kiongozi ni baba kama vile wewe ni baba una watoto wako. Yule kiongozi yule, wacha kuwa ni kiongozi, ni mtu na familia yake na heshima yake, aketi kwake, ana watu wake. Pia ana watu wake ambao wamsikilia uchungu kama vile wewe una watu wako. Kwa hiyo chunga heshima yule kiongozi, kuwa makini sana unapomzungumza kiongozi. Sheikh asema lan nasihatu allati yujharu biha amama an-nas au ala al-manabiri, juu ya mimbar bwana mzungumza kiongozi. Lianna hadhihi at-tariqata tuthiru ash-sharra wa tuhdithu al-adawata baina ulati al-umuri wa baina ar-ra'iyya, kwa sababu njia hii yaleta balaa, yaamsha shari, yazua uadui baina ya viongozi na nani, na raia wao. Laysat an-nasihatu أن الإنسان يتكلم في أخطاء ولاة الأمور على منبر، si katika nasiha kuwa mtu azungumza makosa ya viongozi juu ya mimbar au ala kursiyin amama an-nas, ama amekaa kwenye kiti mbele za watu wazungumza viongozi. Hadha la yakhdumu almaslaha, wataka ukweli, hiki unachokifanya hakihudumikii maslahi yoyote katika nchi, hakuna maslahi yoyote yapatikana. Wa inma yazidu shar sharra, yazidisha shari juu yake shari. Moto wa waka wewe ongeza petroli juu yake, ndio wazidi kuwasha. Faida yake ni nini? Wewe kwa mfano umejiliwa na mtu amepatwa na dhiki sana juu ya yale madhila anayoyaona yule kiongozi anayoyafanya na dhulma, ujue namna ya kumwelekeza, mkumbushe akhira, mkumbushe kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkumbushe kuwa yale alionayo yeye atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi haonewi wivu mtu kwa sababu fulani bwana, kiongozi yule bwana, ukawa muonea wivu. Wallahi yuko katika mahali pabaya sana, mahali pabaya sana. Yatosheleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awanasihi baadhi ya masahaba wake na la tatlubil imara, usiombe uongozi hata siku moja, usiombe. Si kitu mtu aone wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuzungumzia uongozi asema innaha yawm alqiyamati hasra wa nadama, wallahi huu uongozi siku ya kiyama itakuwa ni majuto na hasara, si kitu cha mchezo. Alhamdulillah, mimi na wewe Allah hakutupa huo uongozi, tushukuru kuwa tuna amani katika majumba yetu, walala vizuri. Kuna watu hawalali bwana kwa ajili yetu ili tukae na amani wako. Sasa wewe shukuru, ukimwona afanya dhulma yule kiongozi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe wewe haki yako, na yeye amuongoze, na yeye atakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ninayozungumza hapa, je, ni kwa akili yetu tuyazungumza ama ndio sheria inayotufunza? Sikiliza haya maneno. Wa khudh bi wasiyati khalilika sallallahu alaihi wasallam, chukua wasia wa kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, sikiliza haya maneno makini sana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha, baada ya mimi kuondoka kutakuja viongozi, mtakuja kuwaona baadaye. Na haya maneno yazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio leo tuishi nayo.
Mtakuja kuona uongozi baada yangu mimi kuondoka. Satakunu ba'di atharatun. Atharatun ni ule kiongozi kujipendelea nafsi yake na watu wake mali ya umma. Ile mali ni ya umma, lakini yeye ajivutia yeye. Na wewe kwa macho yako bila ya kutaja fulani wala allan, waona kuwa viongozi wa leo akiingia tu pale wafanya nini? Ile mali ya umma ajivutia yeye na watu wake wa karibu. Kuna mtu msafi kweli? Sasa hivi kwa mfano hapa tunapoishi, lejekejeke la siasa sasa hivi limetulia, sio? Ngojani nyinyi ifike baada ya miaka 5 hivi, mweza kushangaa kuna mtu mwakaa naye huko madarasani, kumbe iwaje iwaje tu, mara huyo wamuona picha yake yeye pia fulani for sijui nini, yani ana cheo fulani apigania. Kisha sasa katika ile mikutano unavyozungumza, mtakubalije? Hey, nataka kusema kitu. Hey, nataka kusema nini? Nataka kusema kitu. Hey. Mtawaletea mfereji ya maziwa. Hey. Mwahidi hivyo, si ndio? Mwapata shida kwa petroli, itakuwa bure. Wafurahi. Ngoja aingie sasa. Ashaambiwe na sasa yuingia ndio mara ya kwanza kuingia, ushafahamu? Sasa he wants to maximize zile profit wanazoziita. You maximize. Huyo anakula kuliko yule aliyotoka. Sijui wafahamu. Maanake huyu wala na mdomo na mikono na miguu. Haraka haraka ile amekaa kama kaa ama pweza. Ataka kula tamaa kweli kweli. Kwani hamjaona hao? Tamaa kweli kweli, hakuna kama wao. Ala tu yeiwala tu. Bwana nilikuwa tuongoje ule mfereji wa maziwa. Ukipata maji ya kisima shukuru. Yani mithla aljarad, kama nzige wale, habakishi. Wale wale ambao walikuwa wakikwambia wewe watakufanyia hivyo, watakufanyia, si mwaona athara. Ajipendelea yeye mali ya umma. Mtu asikwambie bwana leo, asikwambie ati mimi nitakutetea haki zako. Haki za nani bwana? Weka wewe utakusaidia nini wewe ambacho huwezi kusaidia sasa hivi ulivyo? Nitawaangalia kielimu, si uanze sasa kusaidia. Saidia watu, si lazima uwe kiongozi ndio uweze kusaidia. Yule mmoja wawili waweza kuwasaidia, saidia kama wewe ni mkweli. Alhasil, hii athara iko wa umurun tunkirunaha, na kuna mambo mtayaona ambayo hayako sawa, mtayakata, hili si la sawa, hili si katika dini, mtayaona mengi. Haya maneno yazungumza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu ya Rasul Allah kaifa ta'muru man adraka minna dhalika. Hapa ndo ninapopataka hapa. Masahaba wamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, watuamrisha nini sisi tukidiriki wakati huo tukawaona wa viongozi wako hivyo madhalim, wala mali ya umma, tufanye nini sisi? Mpandeni juu ya mimbar mpige kelele, chukueni silaha pigana nao. Qala tuadduna alhaqqa alladhi alaykum, nyinyi mtawatekelezea haki iliyoko juu yenu, juu ya viongozi wenu walionao juu yenu, mtaitekeleza vile vile. Watasaluna Allah alladhi lakum, na haki yenu muombeni nani? Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni haki yenu. Ukisema hivi leo utaambiwa nani? Kama tuseme tufunge, tusiseme alisema maneno ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uyazungumze kivyako vyako tu hivi, kisha usiseme qala Rasulullah, utaambiwa nani? Mwajua wenyewe jawabu. Kwa haya tunaoyazungumza sisi hapa, hatuzungumzi kuwa kwa sababu kuna maslaha fulani yapatikana ama nini. Hakuna chochote katika hicho, isipokuwa hii yote ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyotuamrisha, ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Qala Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, Nitamalizia hapa na maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah, na ndio tutakuwa hii maudhu tumemaliza. Twende kwenye maudhu inayofuata, na hiyo tutaizungumzia insha Allah juma litakalokuja idha ahyana Allah. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الأمراء يظلمون ويفعلون أمورا منكرة. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama katika hadithi hii ametupa habari kuwa viongozi watakuja wawe madhalim, watadhulumu na watafanya mambo ya munkar, maovu. Maa hadha, pamoja na haya, amarana an nu'tiyahum alhaq alladhi lahum, katuamrisha sisi tuwape haki yao wale viongozi ya kuwatii na kuwanasihi na kuwaombea na mengineo katika haki zao. Wanasalu Allah alhaq alladhi lana, na sisi tumuombe Allah haki yetu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili mtaka kujua siri yake, atakuwa hivi mtu ambaye ameshiba tauhid katika moyo wake. Lakini leo kamwambia mtu muombe Allah, oh, tumuombe Allah sisi haki yetu, yani tumwache tu hivi hivi, yani hata neno pia simwambie bwana, ah bwana, ah. Ndio alivyosema nani? Habibuna sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yurakhis fi tarki alhaq alladhi lahum, hakuturuhusu sisi Mtume sallama tuache ile haki ya viongozi kuwapa. Hakusema kwa sababu wao wadhulumu na nyinyi wanyimeni ile haki, la, sio nyinyi wapeni haki yao, watiini, msitoke nje ya taa yao, na mumuombe Allah haki yenu, atawapa haki yenu. Na hapa namalizia, nafikiri tukija inshallah tena tutazungumzia jambo la mwisho tano, khamisan, la yasma'u as-salafiyuna illa lilulama'i warathati al-anbiya. Masalafi hawasikilizi isipokuwa katika mambo ya fitan, katika mambo ya fatawa, hawasikilizi isipokuwa wanaoviona wao ndio wanawaelekeza katika mambo yao. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.